Ikiwa ni Julai 15, 2019, tunayo stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wakazi watatu wa jiji la Dar es Salaam wamefikishwa mahakamani hapo wakikabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi ikiwemo kuiba madini yenye thamani ya shilingi milioni 500. Washtakiwa hao ni Donald Njonjo mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Kigamboni, Gamba Muyemba mwenye umri wa miaka 51, mkazi wa Tandika na Kashif Muhammad mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Upanga jijini Dar es Salaam, ambao wanadaiwa kuiba madini kwenye Tume ya Madini. Wakili wa serikali Jacqueline Nyantori amedai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi Kevin Muina kuwa kati ya Novemba 30, 2017 na Juni 29 mwaka huu 2019 katika ofisi ya Tume ya Madini iliyopo Masaki wilaya ya Kinondoni waliiba madini ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 6.244 yenye thamani ya shilingi milioni 500 ikiwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia amedai Julai 8 mwaka huu maeneo ya mtaa wa Indira Gandhi wilaya ya Ilala Dar es Salaam, Mohamed alikutwa na madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 2794 yakiwa na thamani ya dola za Kimarekani 121,155.45 ikiwa ni sawa na shilingi milioni 278 yaliyoibiwa kwenye Tume ya Madini. Katika shtaka la tatu linadaiwa kati ya Julai mosi 2018 na Novemba 31 mwaka huo huo, maeneo mbalimbali ya wilaya ya Ilala Dar es Salaam, washtakiwa kwa pamoja waliuza madini ya dhahabu yenye uzito wa kilogramu 6.244 yakiwa na thamani ya shilingi milioni 500 bila kupata kibali. Inadaiwa kati ya Julai mosi 2018 na Novemba 31, 2018 katika maeneo mbalimbali walijihusisha moja kwa moja na muamala unaohusu madini wakati wakijua fedha hizo zinatokana na makosa ya wizi. Washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Wakili Nyantole amedai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaiomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mwina ameahirisha kesi hiyo hadi Julai 29 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo, huku washtakiwa wakirudishwa rumande kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kuwapatia dhamana washtakiwa hao. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.